Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Executive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do. Oh yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Darda Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Kijana, toka. Toka, nimesema toa makamera zako.
Wewe, mimi ndio nimewaita.
Nimesema toa makamera zako hapa.
Tushajulikana ni nini mbaya na wewe? Tushajulikana kila mahali.
Hapana, hapana.
Ni nini? Siku ya mwisho nilikuja
Mimi sitaki mambo ya je kwa nyumba yangu.
Mimi ndio nimewaita.
Sasa ona, umeita dad.
Yes. Niko salama, kwa salama.
Umeshindaje baba?
Nashukuru.
Pole sana kwa kelele dad. Sio kwa ubaya dad.
Baba kama
Usijali,
Dad, sio kwa ubaya, utanisamea.
Labda warekebishe, sijui naangalia tu.
Utanisamea.
Haya. Ah, kweli.
Mimi nimechoka na hii mambo ya makamera kwa nyumba zangu.
Wewe kama mimi nishachoka mambo ya kamera.
Mimi nimekatazwa na je, nimetoka mchana, ameniita tu vizuri na mother-in-law. Nimefika kule mpaka amefanya rubani akanipiga vibaya sana. Tena saa hizi the same same.
Haya magazeti.
Tena wamemuita, wamemrudisha wapi?
Ushasikia?
We, pita hapa.
Hao watu wa magazeti hao bana saa zote.
Hapo wapi huyu je?
Aki. Magazeti.
We.
Ah ah. Mambo ya magazeti.
Pita uchukue vitu zako.
Unajua mimi pia alikuwa amebaki hapa hapa.
Weka vitu zake, pita uchukue vitu zako. Na kama nataka kunishika kamera kaa hapa basi nishike.
Fanya hivi.
Hebu ngoja.
Mimi sitaki hiyo manini zako. Hapana.
Ngoja.
Baba Zawadi hapana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi etaendelea nini?
Wewe.
Si mimi nimeondokea.
Kwake alinikataza kwake.
Mzee amenitokea hapa.
Kaa chini.
Alinikataza kwake. Hapana, sijakataa baba Bwana.
Kaa chini, kaa hapa.
Kama ni kunua leo utaniua, lakini niko ndani ya nyumba. Je, ulinikataza kwako, si ni ukweli? So ndio namkatazanga hata sio niruhusu kuingia kwa nyumba yako. So namkatazanga.
Ungeuliza nani ameniita hapa?
Mbona kwangu anakuja anataka?
Mimi ndio nimemuita. Mimi ndio nimemuita.
Ungeuliza nani ameniita hapa? Basi.
Kwenda.
Hata kama umemuita, basi nimesema kuna kitu itaendelea.
Mimi ndio nimemuita hapa. Kwani hapa Nimemuita. Jifanya hivi.
Je, unatoka na vitu zako matoki, anatoka na vitu zako matoki.
Kaa chini hapa. Ukihitajika mimi
Sasa.
Hapana, anatoka na vitu zako matoki.
Kaa chini, kaa chini. Sasa hata uheshimu baba.
Sina ubaya na dadi kukua hapa.
Unyamaze, nikikuhitaji nitakuuliza sawa?
Sawa.
Kama kuna usaidizi wako nitahitaji. Sawa? Mimi Kaa chini.
Eh, akae huko, akae huko. Akae huko. Sawa basi. Kama ni makamera ndio mnataka. Daddy, are you comfortable with the camera?
Ah ah, I'm not.
Songa ipo hata ama ikuangushe wewe.
Ah, hata daddy mwenyewe hayuko.
Songa
Mimi hata sikujua ati kuna nafikiria ni vitu zake ameweka hapo huyu kijana huyu.
Nikuulize, kila kitu mtakuwa mnaongea mbele ya kamera.
Nafikiri ni vitu zake.
Yaani je, unataka kutawala paka ndani ya nyumba yangu sasa?
Kumbe
Mara ya kwanza kuona baba huku. Alafu kuna makelele.
Yaani je, Sio mara yangu ya kwanza, kwani daddy ni mara yako ya kwanza kuingia hapa?
Karibisha baba kwanza.
Mimi nauliza je? Je, unataka kutawala paka ndani ya nyumba yangu sasa?
Mimi
Si kwako wamenikataza.
Baba hatuwezi kuwa na imani wewe.
Umeniita vizuri.
Tusikize bwana yako.
Hatuwezi kuwa na imani tukiwa na baba.
Mimi sikuwa najua hata kama kuna
Je, mimi nimeamua.
Mimi ndio nimemuita, nakwambia hivyo.
Sijakataa. Mimi Baba Zawadi,
Tumuulize ni nini aliniitia.
Mimi ndio nimemuita.
mimi nimeamua kuachana na Jero safi, sawa? Venye alinikataza kukanyaga kwake. Mimi kama hajaniita kwake, mimi sikanyage kwake.
Acha nimuite.
Na akiniita kwake anakuja anageuza story, mimi nimefanya nini? Nimejileta pale.
Hakuna kitu anageuza, mimi ndio nimemuita. Na Jay ni rafiki yangu sasa.
Hebu nijaribu kutatua hili jambo. Hebu naomba kidogo niulize, wewe ulikuwa umemwita huyu kijana.
Nilikuwa nimemuita.
Sawa. Huyu si bibi yako?
Hazi kuja hivyo, nimemuita.
Sawa. Huyu si bibi yako?
Eh.
Sasa iko hivi. Kama umemwita ni rafiki yako, hatuwezi mfukuza kwa aibu.
Ni sawa basi.
Hebu fikirieni vile mnaweza fanya.
Niheshimu mimi.
Ni sawa.
Fikirieni tu.
Daddy, karibu.
Patia baba kinywaji.
Kama lazima akuwe hapa.
Daddy, sijakusalimia.
Asante.
Umeshindaje baba?
Karibu, karibu.
Uko poa?
Asante. Asante. Yes, yes.
Yaani, Yaani Baba Zawadi wewe.
Nini mbaya na wewe?
I hope mtoto wangu hajamweka kwa makamera tena. Venye unafichanga wale mnafichanga wale wako kina Gift na Zawadi na nani.
Nakwambia tushajulikana kila mahali. Nini mbaya?
Mtoto wangu hawezi wekwa kwa kamera tena.
Unafikiri hao watu walikuwa ni wabaya?
Hawezi wekwa.
Si watu wote wabaya.
Daddy, umeona mtoto?
Wewe ukiona kumeenda hivyo,
Na wewe ndio mbaya.
Daddy, umeona Zawadi?
Patia baba.
sijaonyesha mtu mimi nakuta huyu amekaa hapa tu, tumekaa
Patia kinywaji.
Wewe hata utamuona baada ya hizi makamera kutoka.
tukiongea tu. Hatuja kunywa kitu, hata maji hajanipa huyu.
Hajakupea hata.
Yaani hata hiyo unaweka tu dadi unamuanika kwa makamera hata wewe sema hata umchukulie kitu akunywe.
Wajua sharibika kichwa huyu. Haelewi, siku hizi haelewi tena.
Na dadi utatumia acha tu nika acha nikupatie nini?
Maji nini ni nini? Nikuulize.
Eh? Acha tu.
Wewe unataka kunipatia vitu kama hizi?
Acha nikupatie nini?
Hizi situmii.
Wacha. Acha na hiyo ni ya huyu, hiyo ni ya huyu mwenyewe.
Hizi vitu situmii mimi hizi.
Oh, nayo.
Unataka baba, utakunywa?
Mimi labda soda kwangu sawa.
Utakunywa?
Niko nayo soda.
Utaki hiyo?
Hii bwana vitu hazijasema alcohol content ama ni sugar.
Hiyo ni ile kasoda kali. Ah, hata hiyo inakuanga percentage yake ni 40 tu si.
Hizi
Hakuna haja ya kupea.
lakini situmii pombe.
Uliambiwa usiwahi kula kitu kwangu. Uliambiwa usiwahi kula kitu kwa mchawi.
Sijakwambia nakula nini? Niko sawa.
Na hata hakuna yenye unaweza pewa.
Asante.
Mchawi niona nikuja huko nikikula.
Asante.
Ndio nikupatie.
Sasa umekubali kijana?
Je, utakunywa?
Mimi niko poa.
Uko sawa?
Asante.
Kijana wangu, umekubali rafiki yako umekubali akae?
Baba.
Bila shaka kama umekubali, wajua sisi
Baba za masiku.
Mimi nimekubali akae, lakini bila hakuna kuongea.
hapa ni kwako bwana, mimi hakuna wasiwasi. Kama ushakubali akae.
Ah, sasa basi pia sasa hiyo usipigie dadi kelele.
Hakuna kuongea.
Acha kupigia dadi kelele. Dadi.
Yes.
Unajua tuliwachana mwisho wangu nilikuwa tukiwa pale kwa pasta. Pole sana kwa yote yenye ilikuwa.
Ni kweli?
Tulipitana kidogo lakini yote ni ya dunia.
Mimi ndio nilipata ajali.
Mimi sina ubaya.
Mimi ndio nilipata ajali.
Tena ajali ya?
Ajali ya pesa.
Pole.
Pesa bwana.
By the way, unasikia venye babani nielezea?
Za nyuma akili yangu bwana haifanyi kazi.
Ako na story mingi na sisi.
Tena gani nyingine?
Alipoteza pesa.
Ati?
Wajua?
Kwani kuna pesa zingine sana zimepotea? Dadi amepoteza pesa.
Amepoteza pesa.
Wajua, acha niwaambie kitu.
Na hii ni kitu serious.
Wajua wakati mlipokuwa Mombasa, nyinyi mkiwa marafiki, mimi niliwakava. Hakuna mtu niliambia, hata wa kinyumbani, hata mama yenu hakujua. Kwa nini? Nyinyi mlikuwa mnakula raha zenu.
Na hiyo ni vizuri.
Lakini sasa kumetokea ni kama kwamba nilikuwa naficha mambo, ambapo inaonekana kwamba wakati ule ndio pesa pia ilikuja ikapotea. Na pesa
Sasa dadi sio pesa, sio ni muda wa kitambo sana.
ama tuseme hivi kijana,
Sasa ilipotea, ilipotea, iliibiwa ama ni
Amekuja kujua juzi juzi, imagine.
imelipuka siku hizi sasa hivi juzi juzi ndio imelipuka, imeanza kutaka kuchukua nyumba yangu kule nyumbani na mambo yangu ya kifamily nataka kuchukua. Hii mambo mimi akili yangu, mama yenu analeta shida kweli, anataka kunifukuza kwa nyumba hii.
To worsen the matter, anasema mama huko nyumbani anasumbuliwa.
Ananisumbua, wajua mambo ya
Si hata unajua, si kuelezea na hata
watu wanasema kutauzwa. Sasa
nasimama sasa batafute tu pesa walipe.
mambo ya auctioneer.
Si dawa ya deni tu ni kulipa ama dawa ya deni ni kufanya?
Auctioneer
italipwa.
ni kulipa tu, lakini
Alafu na sasa tena shida iko.
Mimi naona tuache kujisumbua sana kuhusu hili jambo.
yeye alikuwa anataka ajue pesa ilipotea aje.
Wajua
Ati pesa ilipotea aje?
sikiza. Kijana, niliweka signature na wewe ukaweka signature.
Sikiza baba. Nilieka.
Pesa tukachukua. Sawa?
Oh, na sasa basi kama mlichukua.
Sasa pesa kama tushapoteza sisi, ndio sasa tuseme hivi, ulikuwa na
Kila mtu akaenda na share yake.
Aki Mungu na vitu, aki dadi pesa zote nifurahishana.
haja? Angalia.
Sasa unasema mliweka signature na pesa mkachukua. Alafu tena mnasema pesa ilipotea.
Pesa tulichukua sisi.
Kama pesa mlichukua, share
Share yake ilipotea.
Na siku
yake ilipotea aje? Kwani alinyang'anywa kwa barabara?
Share yake ilipotea.
haimaanishi tuko careless.
Yangu ilitumika.
Sasa kule we kama ulitumia vizuri, we si tuseme katika maisha yako bana ushakula raha pia.
Baba. Tena sijui ni transfers ama ni ilichukuliwa na cash ama ilikuwanga namna gani, unajua hata hiyo
Sasa
Dadi kwani pia amechanganyikiwa.
kitu bado.
wewe wataka kujua nini kama pesa tulichukua? Na leo mimi siwezi mueleza bibi yangu nyumbani hiyo pesa nilipeleka wapi, lakini nilikuwa nazo mimi. Sasa nitasema zilienda wapi?
Lakini ilipotea kiasi kikubwa.
Aki dadi saa zile.
Ilipotea mingi si.
Unajua dadi nikutana naye saa zile nacheka mimi.
Si ni mtu upoteza gari. Ukipoteza weza wa Pajero walieka pale kando, enda kunywa kahawa, walishaenda hilo Pajero lote. Itabidi usahau, utafanyaje?
Aki Albana si familia yako saa zile inanifurahishanga. Mara saa zile nipatane nayo tupigane
Sisi kwetu
Baba alipoteza pesa by the way.
tupigane.
Inamuuma.
Lakini leo dadi ananipea furaha.
wajua hii familia yangu ni ya sarakasi.
Haki ya Mungu.
Sarakasi huyu kuna time akiamua kuongoka akifungulia tu hivi. Mazee leo
Lakini dadi wacha nimwambie saa zingine usinilaumu.
Unajua?
Hata mimi saa zingine najibidi tu kujitetea.
Unasikia venye anaelezea baba?
Na nisipojitetea nitapata.
lazima ujitetee.
Anasemaje?
Unajua hii dunia.
Hakuna pesa hata hajaitumia. Unaona kama yangu venye imetumika tukaanza biashara hivi hivi. Anasema hakuna kitu amefanya nayo. Alipata tu.
Dadi pesa alitumia.
Nikimuuliza ni kiasi gani?
Jana dadi.
Albanas, wacha nikwambie.
Dadi.
Nikimuuliza ni kiasi gani ananiambia ni pesa mingi.
Angalia, si ni kule ni Mombasa bwana. Kule Mombasa waweza jikuta juu ya mnazi, umeoa, lakini wajikuta juu ya mnazi ukibembea bembea. Nani amekupandisha kwa mnazi?
Ni nini?
Hujui? Haya basi pesa waweza chukua.
Na wewe anguka.
Kama gari yapotea, pesa ilipotea, mimi sijui zilienda wapi.
Huenda nilianguka mahali, huenda sijui, na sikuanguka mahali, mimi sijui kuliendaje.
Kwa hivyo dadi wewe unataka kujifanya hiyo pesa hukutumia, ulichukua tu pesa nikapotea.
Kuna story nyingine ulikuwa umenichapia.
Sasa niambieni,
Kwani alipeperuka iko na
Kuna story nyingine ulikuwa umenielezea na
mimi na wajua.
ama pia hiyo
Mama Zawadi kama mke wangu, lazima nitamuulizia. Kwa hivyo ndio hiyo kidonda ikutoke kwa roho yako. Nataka uipawe nini? Uibomoe sasa, uelezee. Nasikia kuna mara ushapatikana kwa ofisi ya baba.
Wewe unalileta kama ambao mimi namwambia
Ulikuwa unaguzaguza mafaili za wenyewe.
yes, kwa ofisi ya dada si tulikuwa tunaendanga huko.
Ulikuwa unaguzaguza
anaongea kama
Kwani mbaya
mafiles.
wanishtaki wewe. Lakini ukweli ni kwamba
Hana imani na sisi. Kitu ya kwanza kwa hiyo pesa yenye imepotea, hana imani na sisi.
mimi nilisema hivi, usiweke maneno kwa mdomo wangu.
Ongea venye umeongea tu usi.
Usiweke maneno yote kwa mdomo wangu.
dadi, usiogope, sema tu ukweli.
Huyu alipokuwa msichana msichana wakati ule, na wewe ukiwa na raha wakati ule. Wakumbuka mkija Mombasa, aliingia kwa ile room nyingine. Si nakumbuka nilikuacha kwa meza. Nikaingia nikapata anasoma faili pala kusoma gazeti huyo.
Labda alikuwa anasoma magazeti.
Inawezekana sasa leo nitasemaje?
Mimi sikatai ni ukweli dadi.
Wajua sasa.
Mimi niliingia kwa ofisi yako na si nilikuwa tunakujanga kila wakati.
Mimi sina
So mimi kama faili nilipata nikiangalia, sasa hiyo ni maisha, mimi ndio nilitoa pesa.
Sasa
Failo basi nilifungua nikaangalia.
Unajua files nyingi za
Ilionekana nikitoa pesa hapo kwa failo ndio nilikuwa nimeweka pesa.
hata huko kwa faili tuenda bure huko.
transactions zilikuwa za kwa hiyo nini?
Huko kwa faili tunaenda bure. Kwa nini?
Hizi zilikuwa kwa hizo mafiles.
Kwa faili tunaenda bure. Si mwishoe ulishika faili huko shika, lakini pesa tulitoa tukutoa.
Pesa si mlitoa wewe na Arubana.
Huo ndio mwisho wa maneno, pesa tulitoa.
Mimi sikatai.
Tukubali tutafute pesa turudishe. Sirudi mahali ambayo inafaa.
Sawa basi hiyo simu nini?
Sababu kuna njia nyingine.
Najua hakuna jambo nini hata mpeleke hivi.
Baba yangu naiona lakini yako iko out.
Pesa mlichukua tukaenda nyumbani kwetu
Sasa afadhali.
Yangu naiona lakini yako tutatoa wapi?
tukafanya decision zote zilikuwa zinafaa zifanyike. Sasa saa hizi mnageuka.
Afadhali.
Kwa hivyo unataka okay, nikusaidie ile mzingo yako sasa.
Ndio nilikuwa na hata ndio umekanyaga pale pale nilikuwa nataka. Hivi afadhali hata hivyo
Mimi
Mi yangu
tuligawa.
sina pesa ya kulipa by the way.
ilitumika vizuri.
Mimi pesa niko nayo ni ya kulea mtoto wangu.
Wajua kwa nini? Afadhali wewe ulitumia vizuri.
Na hakuna mali inachotwa nyumbani.
Mtaungana nyinyi wawili munisaidie na pesa. Mimi niache kuumia akili peke yangu.
Baba
Kwani mwataka nitoe usaidizi wapi mimi katika umri wangu?
Baba, nipoteza na wewe.
mimi kama mimi sina pesa. Mimi kama mimi sina pesa.
Unajua baba unifurahisha wakati mwingine.
Alubana sinaye ndio huyo siku hizi hayuko kazi.
Hauna ka account ukaangalia?
Hii nyumba ni ya pesa ngapi? Naipanga pesa ngapi kwa mwezi?
30,000.
Unaona dadi, hiyo ni pesa nafaa kulipwa kila mwezi.
Maji iko kando, stima iko kando, lakini stima ni token stima 500.
Maji iko kando, stima iko kando. Ule mtoto anahitaji kukula. Mimi mwenyewe niko na mahitaji yangu.
Kweli?
So mimi mambo na pesa ati nini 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 nini.
Kweli.
Mimi hakuna mtu mwenye nilichikia bunduki nikamwambia natoe pesa kwa benki. Na kama kuna mwenye nilichikia, so mimi mambo ya pesa
Hebu
Na unaona pande ile ingine venye nazidi kuumia.
esiniruhusu, esinisumbue.
Siko kazini, siko chochote, nilikuwa mgonjwa.
Mimi wakati Albana akienda kwetu mimi hakuniambia kama ni maloni. Hamkusema wakati huo.
Naendelea na kupona alafu sasa baba hapo tusaidiana aje?
Wakati mlikuwa mnaenda kwetu mlisema hizo ni maloni, hamkusema.
haya, sasa fanyeni hivi, tukubaliane hivi, tulipoteza ili tuweze, wajua tusipoona makosa yetu hatutarekebisha.
Wakati walikuwa na
Kama kuna mahali katika life tulikosea, mimi na wewe mwanangu nakwambia nini?
Tulipoteza.
Usipokubali kushindwa si mshindani, kwa sababu unajua vile maneno yalivyo. Sisi
mlipoteza.
Mimi sikupoteza mimi.
sasa unasema hukupoteza, watakusema nani alipoteza?
Sikupoteza mimi.
Haya mambo hukupoteza, hukupoteza, hukupoteza nini? Iko hivi,
Lakini baba unajua kila mtu alikuwa na kiwango yake.
hatujui pesa iko wapi. Mimi sijui, wewe wajua pesa ziko wapi wajua?
Hey, baba umechanganyikiwa.
Hii maneno, hii maneno.
Hey.
Haya, hebu niambieni.
Kwani mlienda he he. Nyinyi hata nyinyi mmezidi tu, acha tu nikwambie tu ukweli.
Elezea venye ulichukua.
Ati venye nilichukua.
Si umuelezee venye ulichukua.
Kwa hivyo mimi ndio nilichukua hiyo pesa. Mimi ndio nimekuwa mimi ndio kwa juu nilipatikana mafaili, kwani kushika mafaili za maisha mimi ndio nilichukua hiyo pesa.
Si ulipatikana kwa mafiles.
Aha.
Mimi ndio nilichukua hiyo pesa. Kushika faili za maisha nimechukua pesa. Ama mnataka sasa tuweke kila kitu?
Elezea baba vile pesa yake ilipotea. Kama wewe ulikuwa kwa files, si muelezee.
Hata mimi Baba Zawadi pia sasa umenizidi sasa. Sasa juu niliguza faili amenionyesha mimi ndio nilichukua pesa. Kushika faili naweza tena ichukue pesa. Mbona mnageuka kitu yenye mnajua? Mbona mnageuka kitu yenye mnajua? Hapana. Sasa hivi acha sasa kama ni ukweli wacha tuseme tu kila mtu ajue ukweli wa kila kitu.
Ukweli gani?
Wacha tuseme kila mtu ajue ukweli wake. Je, nilikuwa nakufukuza sasa usiende.
Elezea venye ulichukua.
Usiende na weke kamera yako vizuri sasa. Hapana.
Kwa gazeti tena, kwa gazeti tena.
Wacha tu sasa.
Haya.
Hapana, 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 hapana.
Ngoja. Wewe, ni nini unataka, wewe nini unataka kuelezea ulimwengu?
Hapana. Saa hii juu sasa saa hizi kila mtu mnataka mimi ndio muende mkinipaka matope
Kaa chini. Kaa chini kwanza, si kaa chini.
Wacha haribu, labda akiharibu ndio anatengeneza.
kila pale.
Kaa chini kwanza, si kaa chini.
Msikize.
Mbona mnasema ati pesa ilipotea? Pesa ilipotea, mimi penye nilishika failo nilitoa pesa. Failo ndiyo ilikuwa pesa. Failo ndiyo ilikuwa pesa. Sasa basi nilishika hizo failo.
Unajua, kwa hivyo unajua kwenye
Na hiyo failo nilishika nilikuwa napiga mapicha venye mlikuwa mnatransfer hizo pesa.
Acha tuambie wewe.
Kaa chini, kaa chini hapana.
Abanas, kaa chini Abanas. Wewe saa zote si mambo ya vita.
Saa hii kama ni kubaya, wacha kukue kubaya.
Iko hivi.
Je, hata sasa nimeona kuja kwa hii nyumba, sasa sio kwa ubaya.
wewe.
Hapana. Wacha tu Baba Zawadi hapana.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Hamna shida mkinibebesha kila kitu.
Nifanye hivi.
Je, Unamwona Albanas?
Ngoja. Ondoa we.
Albanas baba yake wenyewe.
Fanya hivi. Ondoa. Ngoja. Nyamaza.
Ungeacha ongee, wacha ongee.
Hapana, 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 hapana.
Sio ni rafiki yangu bro.
Ah ah.
Wacha.
Hiyo story sitaki hapa, sawa?
Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa, mimi ndio nilitoa hiyo pesa.
Nyamaze, sawa, sawa. Je, fanya hivi.
Albanas, Albanas.
Fanya hivi.
Fanya hivi.
Fanya hivi.
Ehe.
Fanya hivi.
Hehe.
J, roho safi.
Ah ah.
Ehe.
Fanya hivi.
Ehe.
Chukua kamera zako.
Rudi kaa chini.
Atoke nazo. Kwani sisi ndio hapo
Chukua kamera zako.
Ona.
Toa.
hapo mwanangu ndio umegonga
Toa, toa, toa.
Je,
ndipo hapo.
Kwani
Hapo.
iko hivi, hakuna cha hivyo.
Kaa chini. Kaa chini. Sasa kuona we kaa chini.
Iko hivi.
kwani nimefanya nini?
Kaa chini. Kaa chini.
Eh?
Kaa chini.
Hapana, kaa chini kwanza kidogo.
Kaa chini, kaa chini,
Kwa
Kaa chini kwanza, kaa
kaa chini,
gazeti tena.
chini kwanza.
kaa chini.
Ai, mnanipa phobia.
Kaa chini kwanza.
We.
Yaani
Muache mambo ya kusema ati pesa.
We. We. Je.
Albanas.
Ondoa makamera zako hapa, please.
Ni nini mbaya?
Ah, rudi kwanza.
Ni nini mbaya?
Hapana, hapana. Hapana.
Rudi kwanza.
Si wewe umeniita hapa tena umeniingia kwa bro.
Baba Zawadi, kaa chini hapana. Si wewe ndio umemwita, kaa chini.
Kama baba alipoteza pesa alipoteza.
Alipoteza, alipotezea wapi?
Sawa, hivyo.
Kaa chini ukweli esemwe, kaa tu chini. Kaa tu chini, hakuna nini.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Basi kaa chini, kaa chini.
Ukweli gani nasema hapa?
Si baba alipoteza pesa?
Je,
Si baba wewe na baba mlipoteza pesa?
nilipoteza hapo pesa, nilipoteza mimi.
unavunja hizi vitu? Mimi navunja hizi vitu.
Situlia, usitulia aseme.
Mimi navunja hizi vitu.
Kwani kuna ubaya ndugu yangu?
Hey, leo wenyewe ni kubaya.
Sio ndio umeniita hapa.
Wa,
Ai.
Eh?
pesa ilipotea.
Toa nje. Toa nje.
Kulikuwa hivi.
Kuna madrama sitaki uone hapa wewe.
Ngoja nikwambie kijana. Hiyo pesa Albanas na baba yake
Wewe.
Kuna mambo za kinyumbani, mambo za kinyumbani bwana, msifungulie ufa hapa.
wenyewe wali
Toa hizi vitu hapa nje.
Angalia sasa wewe
Hapana. Twende, twende, twende.
Kwani bro ni nini?
Wewe.
haya,
Ebu kidogo.
Toeni hizi vitu nje.
Hakuna cha nini,
Ebu.
Toeni.
hakuna.
Toeni, hapana, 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 hapana.
Hakuna. Si wewe umemwita?
bila fujo.
Kaa chini.
We,
Kaa chini.
Hapana, si wewe.
angalia, bila angalia, mimi fujo ndio sitaki.
Hakuna. Si wewe umemwita? Si wewe umemwita?
Ebu ongea mama Zawadi.
Vitu zako toa nje.
Hapana, kaa hapo usiende.
Hapana. Hapana.
Ah ah,
Leo kama ni kubaya cha kuwa kubaya hata nikiwawa Baba Zawadi.
Kama kuna kitu utanielezea tukilala.
we mwanangu,
Kama kuna kitu
Ah ah.
we mwanangu, we
kingine. Kama kuna kitu kingine utanielezea tukilala.
Basi kaa chini, kaa chini.
mwanangu, mwanangu, ngoja mwanangu, kaa chini bwana. Ni kitu gani huwezi vumilia kusikia?
Kaa chini, kaa chini.
Ni kusikia maneno si upanga.
Unakatalia kwangu wewe.
Kaa chini.
Sijakataa mimi.
Nimekwambia utoe kamera zako.
Si wewe ndio umemwita, si wewe ndio umemwita.
Angalia, maneno si upanga.
Hey.
Angalia, angalia, nasema hivi,
We. Hey. Leo ni leo.
Kama chaka chini. Kama chaka chini, please, please.
Hey. Hey.
ulianza wewe kuwaleta watu wa picha.
Hey.
Sasa wacha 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 kama chako atuambie.
Eh, sasa kaa chini. Kaeni chini, wacha nilipue, wacha nilipue ninyi.
Ah, ilipuke, lipua.
Ilikuwa
Kama kulipua lipua.
Wewe.
Ah ah. Baba Zawadi.
Kuna nini?
Si mbona dadi amekubali kukaa?
Kuna kitu najaribu kuambia J na itakuumiza wewe.
Kwani waficha kitu esi ukae chini bwana?
Kuna kitu najaribu kuambia J na itakuumiza.
Nakuuliza mbona dadi amekubali kukaa?
Acha nikwambie. Acha nikwambie kuna kitu itakuumiza wewe.
Fanya hivi, kaa chini.
Sawa?
Mm?
Si mnasema pesa ilipotea?
Na sijui unakuliwa na nini? Kuna kitu nakusumbua kwa akili yako wewe.
Mimi mnasema mimi ndio niliiba hiyo pesa.
Eh, tunashuku kweli, wachunguzwa pia wewe.
Move out your cameras, please.
Na sasa basi dadi tuambie nani akae chini?
Move out your cameras.
Na si
Albanas.
J.
Ah, Albanas hapana.
Sikiza bibi.
Uko na masikio?
Dad. Kama mnataka tuwe kila
Bibi yangu sasa hivi ameni.
Uko na masikio?
kitu tulia.
Nasikia sawa,
Move out your cameras, please.
Si wewe ndio umemwita?
tunaenda lakini
Huyu jamaa amejitoa kwake.
Nakwambia toa hizi vitu hapa nje.
sasa sema kitu anataka kusema, kwani ni mbaya?
Ndio nakuuliza, wewe si wewe ndio umemwita?
Si I thought umechange.
mwanangu, mwanangu,
Je.
Kaeni chini.
anisikiza.
Nakwambiaje? Toa hizi kamera nje kabisa.
Twasema hivi, iache hapo hapo.
Kabisa.
Uliita, wacha basi ukwende vile kulienda.
Eh, kaa, si wewe ndio umemwita, kaa chini, kaa chini.
Uliwaita rafiki yako huyo, usema rafiki yako, wacha aseme vile anavyosema.
Kaa chini.
Kaa chini.
Ah ah, kaa chini.
Wewe ndio utakaa.
Mambo yakiharibika ujitengeneza pia.
Ama nikiona amekatalia huku.
Wacha tu nikwambie, ukweli lazima itasemwa, ukweli lazima leo ijulikane.
Hakuna kitu anaongea nikiwa mimi. Sawa?
Albanas na dad wenyewe walienda wakatoa hiyo pesa.
Hakuna kitu anaongea mbele ya hii kamera.
Eh?
Kwa nini?
We.
Hiyo pesa akaenda tukiwa Mombasa.
Toa, toa.
Huyu akalipa mali kwetu,
Tulia. Sasa
Wewe usilete fujo wewe.
akajenga kwetu,
Wacha fujo bwana.
Toa. Toa.
hebu tulia.
Kwetu
Wewe naye
Hapana.
akajenga.
mtavunja vitu, mtavunja vitu.
Toa.
Achana
Toa nje.
Wachana na makamera
hiyo, achana hiyo, achana hiyo.
Toa.
zikae.
Mwanangu njoo.
Wachaamua kamera zikae.
Hapana.
Achana nayo. Achana nayo.
Wachaamua kamera zikae.
Achana nayo.
Mnataka aongee nini? Nini mnataka aongee hapa?
Kaa chini.
Nini mnataka aongee hapa?
Akajenga kwetu.
Hebu sikiza. Pesa zilizopotea zangu bwana.
Kwetu.
Nini mnataka aongee hapa?
Ni zangu we mwanangu.
Toa hiyo kamera nje.
Sikiza.
Utakuwa mnaniwekea kitu.
Sikiza, kaa hapa.
Hata basi mamu
Usijaribu kuongea ujinga hapa
Wacha
lazima ajue ukweli.
wewe.
aseme.
Usijaribu kuongea ujinga, umesikia?
Mamu lazima ajue ukweli. Na mimi singekuwa mjinga.
Usijaribu kuongea ujinga hapa. Sawa?
Angalia sasa, piganeni
Eh. Hiyo
Wewe.
pesa mnataka pigana, piganeni.
pesa ilijenga kwetu, nikanunua shamba, ikajenga kwetu na nikalipua mali. Na sister yangu nikamlipia university 4 years, sawa?
Sisikia? Wewe kaa pale, mambo ya nyumbani mpaka wasikize ukiwa mbali, mambo ya nyumbani wewe.
Na pesa yenye ilibaki hiyo mimi nisiulizwe.
Mambo ya family unasikiza ukiwa mbali, na wewe kaa chini.
Na sikuchika mtu kumtoa, nikamshikia bunduki atoe hiyo pesa. Basi nisipeleke watu hivi hivi kana kwamba sio ndio walitoa pesa.
Nini mambo ya kifamilia anaelezea nini?
Ushaleta picha wewe mwenyewe.
Mambo ya kifamilia anaelezea nini?
Wao wenyewe ndio walitoa hiyo pesa.
Lakini wewe mwenyewe ulimleta huyu kwa nini?
Dadi tukiwa Mombasa, na hiyo ngine tukakula starehe na wao, sawa?
Ulimleta kwa nini?
Ukweli.
Alafu saa hizi yeye na baba yake wanaruka. Hata huyu mzee yeye akitaka nilipue zaidi naweza lipua zaidi, lakini juu hajanifika hapo mahali pa kulipua sana.
Kuja huku, kaa chini. Yaani hatukai tena. Mimi
Kwa sasa hivi cha kwanza ni ntuli, lakini mambo ya pesa
kaa chini. Kaa chini kwanza usikize.
Umesikia hivi?
ilitolewa na watu wangapi?
Umesikia?
Wawili.
Dadi na Albanas, sawa?
Ehe. Aha.
Na hiyo pesa ikaenda kwetu kalipa mahali, nikajengewa, wazazi wangu wakajengewa.
Haya, ushasikia sasa? Ni kweli?
Na hiyo pesa ingine kama shukrani, sawa?
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi Mambo ya kusema sijui mimi nimeiba pesa, nimeiba pesa. Hivi mnanigeuzia ati mimi niliiba pesa, niliiba. Kuna mtu hapa nilishika nikamwibia hiyo pesa.
Hebu niambie.
Alafu sasa hivi mnafukuza je? Amefanya vizuri kama hivyo ndio imekuwa hivyo, umefanya vizuri kukuja.
Acha nimsikize kama cha wewe, acha nimsikize. Wewe tulia chini nimsikize huyu. Hebu nikuulize.
Hata mama nitampigia simu nimwambie tu kweli kuliko mmepeleka hivi ati hiyo pesa mjui kwenye ilienda, mjui kwenye ilienda.
Baba unaniambia nisikize nini? Kwa hiyo nikubaliane na huyu venye anasema.
Itabidi nisikize.
Nisikize venye anasema huyu.
Hakuna pesa ishatumika, mwaseme tu kweli pesa ilitumika.
Yashamwagika yazoleki.
Mbona unadanganya?
Wataka kuyazoa maji wewe? Kama yashamwagika yashamwagika.
Unadanganya nini?
Pesa ishatumika.
Ai ai ai
Unadanganya kama yeye nani?
Kwani
ai ai ai.
Mimi
hospitali kwetu haikuwa pesa?
Mimi naona mengi bwana.
nimekununia hivi.
Sikiza.
Sawa, mimi bora nimechia sema ukweli. Na mkitaka niseme zaidi ya na sitaki kukosea dadi heshima. Juu kuna mambo yenye ambayo sitaki kuongea hapa.
Angalia, kaa chini.
So sitaki kukosa ya dadi wapi heshima.
Kaa chini ama mimi nakuja kijana mang'aa huyu asikiwi.
Lakini yeye mwenyewe anajua vizuri pesa kwenye kulienda na kwenye pia alitumia ingine. Anajua kwa kwingine kwenye alitumia hizo zingine na siwezi tajia hapa.
Haya, hebu sikizeni. Kamacha.
Mhm.
Umesema pesa ilitumika.
Si ni ukweli dadi, mbona ukweli asisemekane?
Ni kweli.
Ni kweli gani?
Na mbona haina haja kukaa ukipinga kama mambo ya maji yashamwagika bwana, huwezi kuyazoa.
Mbona ukweli asisemekane? Si pesa tulitumia. Sema tu hivyo dadi, hapa sasa ndio naongea ukweli.
Ni afadhali tufanye hivi. Mimi nataka kuambia hivi, as the head of this family, nina problems na mama yenu. Nina problems everywhere. Mambo ya magazeti nilipokuja hapa kwanza mtu wa magazeti nilimfukuza mimi. Sawa? Ukasema akae.
Si ndiye alimuita?
Haya, alipokuja bibi yako ashakubali, nikamwambia achane na yeye. Sasa mtashindia kitu kimoja. Sikuja hapa kufukuza kamera ama as long as jambo lishaenda kwa gazeti wache liende.
Saizi atoki, saizi atoki. Hapana, saizi hawezi toka.
Tuseme hivi.
Oh, leo unamtetea?
Je, saizi usitoke. Leo asitoke, hapana.
Leo unamtetea? Eh?
Si nimekuwa kwake okay, nikipo zimefurahisha.
Je, kwani umefanyia bibi yangu nini leo?
Final umembeba, umemleta hapa, sawa?
Anatoka.
Ndio nakuuliza, so umenibeba ukanipeleka ukanipiga.
Nakwambia leo anatoka basi. Mimi ndio nimemuita, mimi ndio namtoa.
Lakini baba
Sawa?
Na
Kwa hivyo inafaa unisikize hata wewe.
Gift.
Mimi ndio nimekuita, sawa?
Hakuna, je usitoke.
Mimi ndio nimekuita, sawa?
Baba Zawadi na nakuuliza.
Je usitoke.
Kwa hivyo nikikwambia utoke pia unaweza toka, sawa?
Wacha
Mimi ndio nimekuita.
Mimi sikatalia hapo.
ukweli ajulikane. Mbona dadi yeye aleti nini?
Ni kwako.
Without any condition naweza mwambia atoke na atoke.
Mbona dadi yeye aleti shida? Mbona dadi yeye amekubali pesa mlitumia?
Naweza mwambia atoke na atoke. Ama utoke na wewe.
Wajua mkizoea fujo,
Hai, wewe hakuna kwenye anatoka.
Ama utoke na wewe.
breakfast ni fujo, lunch ni
Atoke.
Shinda hapa ukiniambia wewe.
fujo. Nyinyi watu tulia lini yani?
Sitashinda nikiwekelewa kila kitu.
Yani kwa ajili ya pesa mwaza.
Pesa unajua tu vizuri venye ilitumika.
Sikiza bana.
Ilitumika aje?
Kwani hiyo ndio pesa ya kwanza kutumika? Nini yenye hujui?
Pesa zilizotumika
Ni
Ilitumika aje?
pesa zangu.
nini yenye hujui?
Ilitumika aje? Hebu elezea baba.
Nini yenye hujui? Inamwelezea nimeshasema kila kitu. Na sasa kusema zaidi hapo.
Sasa utakaa chini.
Na dadi hajakataa, amekubali pesa ilitumika. Sasa ameshajua kwenye pesa ilitumika.
It's up to you.
Je, ondoa makamera zako hapa.
Mbona mnajifanya hapa mbele ya watu kana kwamba mjui pesa wameiba?
Sasa ataenda saa ngapi huyo?
Ondoa.
Hebu ngoja.
Mimi ndio nimekuita hapa.
Mambo ngoja kidogo.
Nyoka. Toka.
Sasa
Hapana, hapana.
Wachana na yeye, mbona unamtoa?
Toa makamera zako nje. Toa,
Wacha
Ni sawa.
toa. Enda, enda, enda.
kumtoa.
Ni sawa.
Enda.
Wacha kumtoa. Mbona unamtoa? Mbona unamtoa?
sasa
Mbona unamtoa sasa? Mbona unamtoa?
hebu kaeni chini.
Ai.
Kwani nakuwa na ujinga aje?
Ai we.
Hii unamuelezea nini mbele ya kamera?
Albana utakaa chini, mbona kila saa nikija kwako ni vita?
Eh? Hizo ni vitu za kuelezea mbele ya kamera.
Hebu fanya hivi. Si usikize, hebu sikiza.
Unamuelezea nini sasa?
Nisikize.
Eh?
Iko hivi, iko hivi.
Hiyo ni nini unamuelezea?
Na mambo
Sasa si mimi nimesema hapana.
Kwani wewe unakuwaga aje wewe?
Si kila kitu wekwe tu wazi.
Mama Zawadi.
Mbona nyinyi mnashinda tu kila wakati mimi ndio mnafinyilia, mnafinyilia, mnafinyilia.
sasa Albanas.
Wewe mwenyewe hamkujua dadi. Si ni kweli pesa
Na
Albanas pesa.
itumika.
hiyo ni kitu inakuja kuanikwa kila mahali.
Si wewe ndio umemuita?
Mbona unamuelezea?
Si wewe ndio umemuita?
Albanas.
Si wewe ndio umemuita, ulikuwa unamuita
Sikuwa nimemuita umuelezea
Albanas,
dadi hivyo.
hiyo ujinga uko nayo.
mimi nitaongea.
Hiyo mambo tukifanya ilikuwa ya
Sikuwa nimemuita umuelezea hiyo ujinga uko nayo.
Wajua ubaya yenu ni huo.
Hiyo ni ujinga hiyo.
dadi yeye nyamaza ngoza kwanza.
Piganeni basi, wacha nyamaze.
Tunatafuta suluhisho ya pesa hata kama okay, hata kama pesa tulichukua, tunajua venye itarudi.
Itarudi aje?
Tunatafuta suluhisho.
Itarudi aje? Wewe sasa kuna penye tatoa hiyo 10 milioni.
Nani amekuwekelea?
Pesa kama ishatumika ishatumika.
Nakuuliza nani amekuwekelea?
Lakini sasa mnapeleka hivi, mnaficha mnaficha mnaficha.
Nani amekuwekelea wewe? Nani amekuwekelea?
Hapana, sio mwenye dadi amekuja hapa na mnasema mara sijui pesa ilipotea nini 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 nini.
Nani amekuwekelea?
Lazima bado tukua kwa pesa mnasema pesa ilipotea, pesa ilipotea.
Hiyo sio kitu ya
Nikakubali basi, tukubali pesa ilifanya nini ilipotea. Lakini at the end of the day ndio mnawachia nini? Mzigo.
na si tunatafuta suluhisho venye itarudi.
Na Albanas, pesa wewe
Itarudi aje?
Haya mambo yalianza kuharibika kitambo.
mwenyewe ukitumia tu vizuri, tumeenda kwetu, tukajengea mamangu, ukalipa mahali,
Ulipoita kamera kwako kwa nyumba. Mimi naja kukuona na kupata na kamera.
Baba, hii kamera tumeizoea.
nikanunua ile plot yenye nilinunua kwetu.
Sasa
Sasa
Na kama ingekuwa hii kamera, pengine hata mambo ingine ingekuwa imefichika.
itabidi wajua, wache tuache mambo ya kamera tupate suluhu.
sasa basi wachia enda.
Suluhu ni hivi, si hivi viti zako za makochi hizi umenunua na hiyo pesa.
Hiyo si ni pesa.
Sasa mwanangu nini bwana? Kama pesa ulitumia, ulitumia.
Hata sasa
Hii ni njia ya kutumia pia.
Sijakataa, lakini mbona ushinde Mbona ushinde ukielezea kila mtu?
Tulitumia pesa. Wajua mambo ya magazeti,
hapana, mimi raundi hii
Unaelezea nini?
mambo ya magazeti mimi siku hizi ni kama nayazoea.
hapana.
Hiyo magazeti baba anasema hizi ndio hiyo sasa.
Sababu
Lakini si dadi alikwambia mara ya kwanza toa watu wa kamera, wewe mwenyewe ukafanya nini? Ukawawacha hapo. Mimi nimekuja nikakwambia tu vizuri, je, atoke wapi?
Sikuwa nimemuita umuelezea maujinga zingine kama hizo.
Atoke hapo. Sasa basi mimi basi mbona yeye alikuwa mnanifinyilia na mnajua tu vizuri kwenye pesa ilipotea.
Nimefinyiliwa na nani?
So wewe ndio mlikuwa mnaanza kusema hiyo pesa ilipotea na mimi ndio nashukiwa.
Baba ameanza, kuna kitu ameanza na kitu kidogo tu amekuulizia alikupata kwa faili zake.
Mbona mimi mnanishuku?
Sasa wewe ndio umechemka umeanza kuelezea je kila kitu.
Mimi files basi ni yani bata. Hata mimi mwenyewe kwani ni makosa kuwa kwa files zake, lakini kitu makosa yenye nimefanya kwenye mmefanya makosa.
wewe ulimpa mtoto wembe. Ulipoleta kamera, bibi yako akakwambia toa.
Hapo ndiye amekosea.
Huyu ashalipua kila kitu.
Nimekwambia.
Kamera mimi zinataka kunivunjia family.
Ashalipua kila kitu.
Na kwani kuna shida? Kwani pesa kama itakulipa kwani hiyo ni nini? Sasa dawa ya deni ni kulipa, mtajua venye mtalipa.
Unajua shida nini sahii? Sahii ni shida ya kupigana na mambo ya kamera, iko kwa press, we can fight that.
Mimi siko kwa hiyo story.
Kubali mambo kwamba umepigwa na ili urushe ngumi. Si ati saa zote wewe wapigwa wapigwa.
Na pesa inapatikana aje?
Sikiza. Sasa kitu ambacho hapo ndio solution ambayo inakuja ni kubali kwamba pesa tulitumia ndio turudishe.
Kama si mtaachilia tu hiyo shamba ichukuliwe na hiyo nyumba. Dadi, usijisumbue hiyo nyumba na nini, utawachilia
Hivyo
Nini nashinda ukielezea
tu ziende.
nyinyi
walimwengu?
Utapata vitu zingine kama sasa hauna pesa, sasa hakuna pesa.
hii mali bwana Mungu tafuta siku moja bwana. Mahali ambapo tumekosea, la, hebu sikiza mwanangu, kuna jambo mlikuwa nafikiria.
Na ni fair kweli?
Wewe ndio umekosea kuita je hapa.
Mimi kwangu naona hivi bwana. Unajua nimekuja jua bibi yangu ema.
Sikuwa nimemuita umuelezee vitu zingine kama hizo.
Na si wewe ndio umeanza hiyo story. Wewe mbona mlikuwa mnasema mimi mwenyewe ndio nilikula pesa, ati niliiba pesa.
Tunatafuta suluhisho, pesa itapatikana aje, alafu nakuja kuelezea vitu zingine hapa.
Mnasema niliiba pesa. Ai, kwani mimi ndashinda nikiwekelea kila kitu. Last time ulinifinyilia huko kwa pasta niliiba pesa, niliiba pesa.
Unaelezea walimwengu wote. Hai!
Nikajaribu kuvumilia.
Mwanangu, hebu nipe hiyo koti nikuulize kitu. Nipe hiyo koti. Hiyo koti yangu iko hapo.
Jana pale kwa live nasikia nilikula pesa, nilikula pesa. Hiyo yote nimevumilia.
Nakwambia hiyo kitu.
Tena bado saa hizi pia wewe na dadi mnasema na mnajua tu ukweli kwenye pesa ilienda.
Nipe. Najua ya umma.
Usione kama hiyo ni kitu kidogo.
Wajua wanasema nini? Kunini ni chungu sana, lakini inatibu malaria.
Mbona mnasema ati mliibiwa? Mtu aliibiwa aje?
Ashafanya hivyo, ashafanya.
Mimi nishawaambia hii Nairobi ni akili.
Unamuelezea nini?
Wasikia?
Unamuelezea nini wewe una akili wewe?
Mimi sina akili aje?
Hiyo story yote hiyo masaa yote nimekaa naye.
Mimi sina akili aje? Mimi niko na akili.
Hiyo story nini hiyo story umemwelezea?
Mwanangu,
Hiyo
Mimi niko na akili.
utazoea wewe, utazoea tu.
masaa yote nilikuwa nimekaa umesikia nikielezea kitu kama hiyo?
Ayo nasema sina akili.
Eh?
Kama singekuwa na akili kwetu, kama singekuwa na akili kwetu hakungejengwa.
Hauna hata kidogo. Hauna.
Poleni, nimesahau simu yangu nilikuwa
Umesahau nini?
Nimesahau nini?
nimeweka hapa hivi.
Ah, sasa mnaona?
Unaona
Mnaona amesha aseti mpaka
Poleni. Sawa.
huyu na huyu ni kitu kimoja.
kasauti.
Sawa.
Mitego watuwekea mitego na mtu wako saa zote, yani alibana sisi zote mitego zako.
Hiyo ni shauri yako. Ni sawa. Niliwaambia tu vizuri. Sasa unaona ile vitu jamaa amekufanyia. Sasa alafu mwisho mnaanza kuniambia wewe mwenyewe ndio ulimuita, wacha kuenda venye kumeenda. Wacha kwenda venye kumeenda.
Wewe ndio umeficha, wewe ndio
Wacha kwenda venye kumeenda as long as mimi faida ni kwangu. Hiyo ni shauri yenu. Hiyo ni shauri yenu. Wacha.
mimi naweza kufuata nivunje vunje hiyo simu nini nashinda ukiniambia.
Hiyo ni utaivunja vunja na ameshatoka zote.
Ashatoboa
Ulikuwa
Naweza vunja na naenda nivunje hizo marekodi zote.
unamuita nini hapa? Nikikwambia huyu kijana ni mbaya uonangi. Nikwambia kijana ni mbaya uonangi. Nakwambia kijana ni mbaya uonangi.
hiyo kamera, ungeipiganisha chini,
Baba imelipuka tena yote.
Wacha kwenda venye kumeenda.
Imelipuka yote, imelipuka.
Hey, kwangu by then sina stress.
Kuna kitu.
Hivyo ndio kutakuwa sasa.
Ushapumzika
Ndio sasa nitafanya nini? Yeye mwenyewe ndiye amemuita. Sasa sasa tena anageuka.
Hiyo imekuwa ni kama deal.
ushajitoa wewe, ushajitoa,
Nimeita J hapa, tumemsaidia kazi yake, si ndio?
ashajitoa.
Sasa wewe si ndio umemuita?
Eh?
Vizuri mimi sio mwenye nimemuita umesema.
Nani anaweka simu pale?
Sasa si mimi si nimewapata kwa nyumba mkiwa naye. Si nimewapata mkiwa kwa nyumba naye.
Kila kitu imelipuka baba.
Imelipuka sababu yako ama kamera alikuwa yako huyo kamwita, akakuja.
Hiyo ni shauri. Hata acha tu nishughulike nione mtoto wangu venye anaendelea mimi.
Haya, nikamkuta bibi yako akamkuta, akalipuka.
Nione mtoto wangu venye anaendelea.
Mambo hivyo tu, tunafanyaje? Si ndio hivyo?
Jamii. Imelipuka.
Imelipuka. Sasa baada ya kulipuka, mimi naye
Twende, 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 twende. Ni kubaya leo. My country people, leo kumeenda venye kumeenda.
tafuta pesa zote. Mimi sitaki mambo ya mamako atakayokuchemsha.
Unasikia venye kunaendelea na huko ndani.
Pesa nitafuta lakini
Mimi naona kuanzia leo mwanzo hata pesa
Aki.
itachukuliwa aje?
Jeje.
siweki benki, napatia bibi yangu
Tupotee, tupotee, tupotee.
Itachukuliwa aje?
sababu yeye bibi yangu anaweza kuweka pesa.
Tupotee, weka kando. Nacha chukua stand.
Sababu hii mambo inaonyesha kwamba mimi nimekosea.
Tuongea na kamacha juu amekuwa on our side.
Na mimi na mwanangu tukubali bwana.
Kai. Sitofanya koti yao.
Kama macho yako anaweza kuweka pesa, ule bibi yako nyumbani kuja. Ataweka pesa.
Ama niende.
Mimi napatia bibi yangu.
Acha niende.
Mambo ya mimi naona kama hapa nimeanza kusema.
Let me risk. Hello.
Takulipa.
Enda! Enda!
Nitakulipa hizi pale
Enda!
Sawa.
kazi ya
Enda!
Arana sawa na.
Zote ni za kamera
Ama hizo vitu nizikunja kunja saa hii.
Sawa, sawa bro.
kamera.
Wachana na yeye, hivyo ndio ulitaka. Wachana na yeye.
Naweza hii hata hii naweza ikanyaga, naweza ichukua nikanyagie chini.
Mimi biashara yangu hakuna pesa inaweza lipa.
Sina hapa kuniambia wewe.
Nishaizuma hata haiko hapa.
Enda kabisa.
Lakini bro, mbona unanifukuza na wewe umeniita hapa?
Nani amekuita alafu anaifanya? Wachana na yeye.
Nimekuita lakini sijakuitia ujinga uko nayo. Nikikwambia nimekuita alafu nakufukuza.
Wachana na yeye.
Nikikwambia fanye kitu nafaa ufanye.
Wachana na yeye.
Eh?
Wameshamaliza kazi yako ukweli, nimeshakwambia.
Eh?
Kofia haijatoka.
Mimi kwa hiyo biashara yangu, kwa hiyo biashara yangu hakuna pesa natoka.
Rudi na huko na wewe. Ama muende na yeye. Enda, endeni.
Sawa sawa.
Natangaza hapo inakuwa. Natangaza.